Nasema wasichana wa Kenya hawajui kujiosha vizuri.
Yeah. Na ndio maana wanaume wengi wa Kikenya wanapenda wasichana wa Tanzania. Hiyo haipingiki. Kwa sababu gani? Chooni kwanza kule hawana vile vidude vya kujisuuza baada ya kwenda chooni. Ndio maana wanakuwa wanashindwa kujiosha vizuri. Kwa wasichana wa Kikenya hawajui kujiosha chini huko vizuri.
Pesa Kenya.
Kwa nini tafute pesa Kenya?
For real.
Kuna hela Kenya?
Woman from a different country coming to tell us how to clean our private parts. How we don't know how to clean our private parts. Really? And you smile about it and you do like this. This tea is too hot for me. Obinna Abrolawi. Obinna. Obinna, tutakukimbiza wewe Obinna. Hautapumzika kwa hii social media, Obinna.
Vita sana na
So, nakaa mtu wa welding jo.
So guys, of course, welcome to our YouTube channel once again. Na kama kawaida mimi nawaambianga manzi, kuna vita za kujitakia. How the hell do you come to Kenya? You're from Tanzania, then unakuja Kenya kutusi warembo wa Kenya. First of all, wewe unajua there is kuna issues between Kenya and Tanzania, and then you come to Kenya and start abusing Kenyans. So there's this girl from Tanzania, hata sitaki kumtaja jina, alikuja Kenya manze in one of the biggest show, the Obinna TV show. Manze akakuja alafu akasema wasichana wa Kenya hawajui kujiosha sehemu ya siri. Mi nakwambia alifanya one very big mistake kwa sababu Wakenya walikuwa na yeye bumper to bumper. So these are some of the reactions from Kenya. Check them out and of course tell us what you think about them down there on the comment section. Listen to some of the reactions from Kenyans.
Ferooz, kwanza kiweta yako iko hapa National Archive, inaomba namba kuli hapo. Ukirudi Tanzania ufuke boda, ruka nayo. Ile mtoto ulitoa pale River, Nairobi River. Tumeweka pale National Archive namba kuli. Kwanza wewe hiyo msichana aliona anatikisa matako kwa kiti ya Obinna hapo. Anadhani hiyo matako ndio wisdom. Let me tell you Ferooz, hizo matako zako ni nyumba ya mafi. Urudishe ujinga Tanzania. Sawa sawa. Wewe Ferooz, matako zako ni nyumba ya mafi. Hii tulijua. Hata ile kiti ulikalia Obinna, Obinna tafuta bleaching agent jiki tatu na maji moto. Usugue ya kiti msichana alikalia hapo. Alikuachia laana hapo ya Tanzania ya sulubu. Wewe Obinna, tafuta ile gunia ya makonge, upake sabuni vizuri ario. Upanguze hiyo kitu uliachiwa laana hapo kama ujue wewe Obinna.
Sasa wacha matusi, sasa face the real issue.
Sasa Ferooz si alitusi wa mama.
So Ferooz, in short unaambiwa you should woman up.
Kwani yeye alikuwa praise and worship?
Si ni woman up, sio man up, si ndio?
No, no, no. We have to respect our women, my dear friend. We have to protect our Kenyan girls, our beautiful queens, my dear friend. Kwa saa hii unajua mwanamke alitukana wanawake wa Kenya ni kama kunitukania demu wako. Wewe Aisha wewe. Na hiyo shilingi yenu 10 yetu ya Kenya hapa kwenu ni bilioni 1. Mkae huko kwenu ujinga zenu huko. Kama mmeshindwa na nchi yenu mkuja tucombine mkae hapa mkuu wa Kenya.
Turudi kwa katiba je?
Mtoke huko. So mimi dear Kenyans, Bunge power.
So guys, Kenyans manze wamekuwa so harsh on this lady, and hata kuna matusi zingine ni tu I can't put them on YouTube because YouTube watanifanyia ile mambo, but Kenyans have so harsh, especially ladies. Hata even Kenya, we Kenyan men, na hata pia tuko mad at Obinna. Why do you give a platform to such people manze? How comes one anakubali mademu wa Kenya wanatusiwa and yet akona watoto wasichana na pia akona baby mamas, the same same baby mamas are women. So it's not fair. Manze, it doesn't make sense. Tell us what you think about it down there on the comment section. Do you think Obinna was right? And if you have not subscribed, please consider subscribing to our YouTube channel. See you on the next.
We're just watching you, thank you. We are just watching you because we love the show. But it doesn't mean we have to support everything you do because you are supporting one, you are doing this, you are doing this, you are doing that. And I'm not particularly picking this point because nataka kukuangusha. Nataka tu kukuambia vile iko because there are people who will not tell you, I will not slap you on your face like the way I would do it. The first person who has humiliated women there is Obinna. Why? He entertained the woman. Entertaining the woman was, if it was another podcast, huyo mwanamke angekuwa ametolewa nje, angeambiwa walk away. Lakini juu Obinna unapenda attention pia wewe, kama mababy mamas ambayo ni wapumbavu hawajui kujifanyia na kujitafutia, wewe unapenda hiyo attention sana hiyo, wewe Obinna, and that's why you were entertaining the woman because they will pull the crowd.
Pulling the crowd does not really, really mean anything. What matters is the quality of you, what you're giving. What will be Lola watching in the next few years akiangalia aone aliwahi ambiwa kwa TV ananuka matako na kunuka. And you are a father of children, and I know how, I have seen how you're bonded to your child, that girl. Huyo mtoto wako akiwa do your kids watch the show? First to start with. To start with, do they watch the show? If they watching the show, what are they watching? Obinna, sisi wengine huku we don't care because we know at the end of the day kuna limits tuko nazo sisi. Umesikia? Lakini siwezi form podcast hapa nilete mtu hapa. Ni kama tu Bena Softy. The other time alipoleta ule mwanamke kwa kamera aje atusi followers wake. Who is the loser? Na mwanamke ukimwangalia na kama kimombichi. Huyo mwanamke ukimwangalia vizuri kabisa, ukimwangalia nilijaribu kumlinganisha na mwanamke mwingine yote. Hata huyo mwanamke bora yangu yesi mama akiweka kwa jua hivi anike, haiwezi. Mwanamke I wish ungepatia Pamela nafasi ya kujitafutia justice kwa hiyo show. You have really done the worst for real. Yani ingekuwa ni mimi ndio Pamela, hata singe act hivyo vile ameact. Ningengoja tu mkuwa mmetulia, mnaendelea na show vizuri na kuja na kung'oa hizo matakataka mnasema ma human hair na kupiga mateke mangumi. Kitambo Obinna amke kwa hiyo kiti, akifika hapo wewe ni wa mochari ama ICU. Shenzi sana. Why would you do that at the end of the day? Why would you do that? Obinna has insulted women indirectly, and it is truth, and that is the truth that you don't have to lie from him. You don't kupaka uso na kukaa na kaa kware haimaanishi wanawake wengine wenye wamekaa natural they have a disability. Yeye ndiye ako na disability ya akili juu hajajikubali kwanza vile yuko. Yeah. Yeye kwanza ndiye ako na disability ya ubongo juu kwanza hajajikubali vile yuko, I embrace the what God alimu. Wewe ulikuwa una support huyo msichana kuwa insulted, una support hao wanawake wengine kuwa insulted by just laughing at it. Your reaction matters a lot when you're holding such podcasts. You should be giving a warning to your and you should be giving a disclaimer to your guest that, excuse me, this whole live stream is being viewed by, is on air. Whatever you say here may be used against us. Wewe ameshaongelea wanawake vibaya, amekuwa changori wewe. Sasa hakuna kitu ambayo utatulia. Kwa hiyo page yako Wakenya watajaa vibaya sana. Na msijifanyange hapa you are so strong. We know you when you read these comments. Wewe msee ni buy hata breakfast. Kwenda huko. Enda ka fast. Lini utai fast uombe Mungu?